Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Gavana wa CBK Njoroge leo hii ameweza kuzungumza kuhusu jambo haramu alilokuwa anasukumwa kufanya kuelekea mwisho wa muhula wake Uhuru Kenyatta. Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Patrick Njoroge amefichua kwamba kundi la watu lilijaribu kumshurutisha kuingia katika mikataba mibovu kuelekea mwisho wa uongozi wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Patrick alisema kuwa watu wasio waadilifu waliweza kumsukuma katika mikataba ambayo si nzuri kwa nchi, akisema kuwa mapendekezo hayo hayakuzingatia hali ya soko iliyopo. Hata hivyo, alishindwa kufichua undani wa mpango huo au watu waliokuwa wakimsukuma kufanya jambo baya. Nikirejelea maneno yake, Patrick Njoroge alisema hivi: "In the last 3 months, there are people who tried to bring us back to Golden Bag. I don't want to get into the details because they will need proof and I am not DCI." Njoroge hata hivyo alisema mambo yako sawa kwa wakati huu ikizingatiwa kuwa serikali imebadilika. Kashfa ya Golden Bag ilikuwa kashfa ya kisiasa ambapo serikali ya Kenya iligundulika kuwa imetoa ruzuku ya mauzo ya dhahabu nje ya mipaka ya miaka ya 1990 kwa kulipa kampuni ya Goldenberg International asilimia 35 zaidi ya mapato yao ya fedha za kigeni. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu madai yake Patrick Njoroge? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.